Sensa ya watu na makazi. Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 itahesabu watu wake. Sisi kama mkoa tumeshakuwa tayari kwa kuhesabiwa. Na mkoa wa Iringa ni mkoa ambao umepata bahati pia ya kupitisha wakufunzi mbalimbali ambao wamepita kupikwa na kufanyiwa mafunzo kwa ajili ya kwenda kutekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi. Mkoa wa Iringa tumepitisha wakufunzi hapa ambao wameenda kufanya mafunzo kwa wakufunzi wengine wa ngazi za wilaya na kuendelea kule chini, wote wamepikwa hapa. Zoezi tulilihitimisha tukalifunga hapa tarehe 1 mwezi wa 7 na mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa mkoa wa Iringa tuko tayari kwa ajili ya kuhesabiwa. Na kauli mbiu yetu hata tukienda kwenye vikao na mikutano, ukiwaambia wananchi sensa ya watu na makazi, niko tayari kuhesabiwa. Tumeshamaliza kazi ya kujiandaa. Hatujiandai tena sisi, tunasubiri, tunatamani sensa iwe kesho ili wananchi waweze kujitokeza kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Maandalizi ambayo tumeyafanya ni elimu. Elimu kutoka kwenye ngazi ya familia, lakini pia elimu kwa makundi mbalimbali. Siku ya Jumamosi iliyopita tulikuwa tuna kongamano kubwa sana hapa la watu wenye ulemavu, ambao lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhamasisha familia ambazo zinaishi na watu wenye ulemavu wasiwafiche watoto, wasiwafiche hao watu ndani, wawatoe kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Kwa sababu serikali inapopanga mipango, matumizi inategemea na makundi kwa makundi ya watu. Kwa hiyo itatengeneza mikakati na mipango yake kwa kundi la vijana, kundi la wazee, wanawake wenye mahitaji maalum na makundi kadha wa kadha. Kwa hiyo tumeshahamasisha pia kwa kiwango kikubwa sana wananchi wa mkoa wa Iringa, wazazi na walezi ambao wanaishi na watoto wenye ulemavu, lakini jamii ambazo ndani kuna walemavu wahakikishe kwamba wamehesabiwa. Kwa kifupi, kwa mkoa wa Iringa hakuna atakayeachwa. Makundi ya wazee, tumeshawafikia wazee, tumeshazungumza nao, tumeshawahamasisha, wanasubiri kwa ajili ya kuhesabiwa. Wananchi wa mkoa wa Iringa huwa hatuna jambo dogo kwanza. Sisi kila kampeni mkoa wa Iringa lazima tuifanye kwa ukamilifu na kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa tuna uhakika siku ya tarehe 23 wananchi wangu wameshaniahidi, wameniambia mkuu wa mkoa, kaa utulie. Sisi ikifika saa 3 asubuhi mpaka saa 4 tushamaliza kuhesabiwa. Kwa hiyo tunachohitaji ni spidi za makarani katika kufanya kazi yao. Kigonga mlango, mtu ametoka, anakupa taarifa, piga kishikwambi, ingia nyumba ya pili. Mapema tumemaliza kuhesabiwa, tunaingia katika kutekeleza majukumu yetu mengine ya kulijenga taifa. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuwa wako tayari kwa ajili ya kuhesabiwa, rai yangu ni kwa wananchi wengine wa Tanzania. Sensa watu na makazi ni zoezi muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu taifa haliwezi kupanga mipango ya maendeleo kama haijui na idadi ya watu wangapi na wako wapi. Tunahitaji kupata vitu vizuri zaidi kuliko ambavyo tumevipata sasa hivi, mipango mizuri zaidi ili tuweze kupata huduma bora za afya kubwa za kulingana na idadi yetu. Ni lazima tujulikane tuko wangapi. Tunahitaji uhakika wa kupata maji mijini na vijijini ili tuweze kuweka vizuri mipango ya kupata maji, miundombinu bora, ukubwa wa mitambo, ni lazima tujue tuko watu wangapi. Tunahitaji uhakika wa umeme. Nishati ya umeme ni kitu cha muhimu sana. Lakini wapi na wapi tunafunga mtambo mkubwa, transformer inaenda kufungwa wapi, inategemea na idadi gani ya watu waliopo katika maeneo hayo. Yote hiyo ni mipango na mipango mingine kadha wa kadha. Kwa hiyo Watanzania wote ninawaomba ndugu zangu tujitokeze siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022, siku ya Jumanne, twendeni tukahesabiwe kwa mustakabali mkubwa na faida ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Iringa.